Ataondoka atawaacha wajane na mayatima, si ndivyo? Au kuna mtu anabisha hilo? Nini maana yake? Maana yake ni kwamba ikiwa wewe na mimi nimeelekea huku kwa sababu nimeelekea viongozi, ndugu zangu, wasije wakasema hawa wako nyuma yangu nimewadharau. Hapana, nimeelekea uongozi, kuanzia uongozi wa dola na uongozi wa dini. Mimi nilikuwa si mzungumzaji kwa sababu mashehe zangu wapo na wao walikuwa na nafasi kubwa ya kusema, lakini kwa yale mapenzi wakasema hapana, hebu na wewe kijana, hebu kile utakachojaliwa. Japokuwa nimepewa nafasi ya utambulisho, na mimi najitambulisha kuwa ni mlezi katika masuala ya dini. Ndugu zangu, kiongozi wangu amesema hivi, sisi tumekuja, lengo kubwa si kuja kuleta misaada. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kuongea na uongozi, kila mmoja ajifahamu katika nafasi yake. Nini maana yake? Ikiwa imamu wa msikiti atatambua mujibu wa majukumu yake katika mtaa wake, hatoletewa msaada kutoka sehemu nyingine. Sallu ala rasulillah. Ikiwa imamu wa kata atafahamu wajibu wake katika kata yake, hautotoka msaada kutoka nje na eneo lake. Ala rasuli Muhammad. Ikiwa kiongozi wa wilaya atafahamu majukumu yake, hautotoka msaada kutoka nje ya wilaya yake uje ulete msaada katika eneo lake, labda kwa ihsani, sio wahitajia. Naomba nieleweke vizuri. Lakini yale majukumu ya muhimu atakuwa amemudu imamu wa msikiti na atakuwa amemudu kiongozi wa kata. Kazungumza vitu vizuri sana ambavyo mimi kuna ambayo nilikusudia niyaseme, imebidi niyaache kuungana mkono na haya kwa sababu ndio lililotukusanya. Hivyo ndugu yangu, tuchukua hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema hivi katika maneno yake, ahibbu linnas ma tuhibbu linafsika, wapendelea watu kile ambacho nafsi yako inakipendelea. Nini maana ya hadithi hii? Ikiwa wewe jalie leo hii Allah amekuchukua, wapenda watoto wako waangaliwe vizuri, yale mahitaji yako ambayo ulikuwa unawapa watoto wako watamani wapewe na wao. Lakini wewe na mimi tumeifanyia vipi hadithi hii kazi? Kweli jinsi tunavyozipendelea nafsi zetu ndivyo tunavyopendelea watu wengine. Kipindi cha masahaba radhiallahu anhum, wao walikuwa mtu akishafariki mwanaume katika nyumba, tayari anaandaliwa mtu wa kwenda kumstiri yule mjane. Sallu ala rasulillah. Anaandaliwa mtu wa kwenda kumstiri yule mjane. Lakini pia wanatokea vidume pale, wale watoto wanaenda kuwachukua mimi, mwingine anachukua mmoja. Kwa mfano, katika hii kata nzima tukifanya mahesabu kwamba kila nyumba moja kwa mwaka itoe debe moja, hivi tutashindwa ndugu zangu? Tutashindwa? Tutashindwa? Tutaweza? Sasa kama tutaweza, tukusanye katika kijiji chetu kila kaya moja debe moja moja, alafu hesabu kaya zote zina nyumba ngapi, alafu ile senti uzeni yale mazao, kama ndo mahindi yauzeni, alafu kisha hawa watoto mnawafanyia hesabu yao, aidha kuanzia madaftari, nguo za shule, viatu pamoja na mahitaji mengine.
Ndugu zangu, tukifanya hivyo na sisi baada ya kuondoka, Allah atatuletea waja ambao watakuja kuangalia familia zetu. Ndugu zangu, sisi tunazungumza hapa ni mashahidi kwamba tunafundisha bila ya senti, bila ya tunajitolea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laisa al-imani bitamanni wala bitahaddi, imani haipatikani kwa kutamani. Imani haipatikani kwa kufanyaje? Kwa kutamani. Imani inatakikana ijengewe misingi iliyokuwa mizuri. Mtoto huyu akijengewa misingi mizuri, maana dhalika na yeye baada ya kukua atakuja kuwajengea misingi mizuri wanaokuja nyuma yake. Ukimharibu huyu mtoto, usipomjengea misingi mizuri ya iman, maana dhalika waliopo nyuma yake, na yeye huyu anakuja kuwaharibu wote waliopo nyuma yake. Leo hii ndugu zangu, kila mmoja katika familia ni analia, mtoto huyu anisikii. Leo nimeshuka hapa, wanasema sisi watetezi, kila hatua tunayefika, chochote utakachokutana nacho ni funzo kwako. Tumeshuka hapo stand, tulikuwa tunakunywa chai. Kijana mmoja mdogo kabisa, yani yule hata miaka 18 hana, anatukanana na mzee. Sasa hivi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kida mdogo, yani ni mdogo yule, hata miaka 18 hana, anatukanana na mzee. Yule mzee kwa tathmini ya haraka haraka ana zaidi ya miaka 70. Wewe amekuzidi umri mwalimu. Anamtukana mzee, kapata hasira, anamfuata, anataka ampige, watu wakamzuia. Kwa sababu gani? Hawa watoto tunawaandaa sisi wenyewe. Wanasema hivi, mlize mtoto akiwa mdogo ili baada ya kukua uje ucheke. Mfurahishe mtoto akiwa mdogo ili baadaye aje akulize. Sasa uko tayari kumliza mtoto sasa hivi uje ucheke baadaye, au umfurahishe mtoto sasa hivi uje ulie baadaye? Na ukimwandaa mtoto katika maadili ya iman, nini maana yake? Atakuja wewe kuandaa baada ya kufikia rika kubwa. Mtoto sasa hivi unamchukulia pemba, si unamvalisha. Baada ya wewe na mimi tumefikia umri fulani, yale ambayo tuliokuwa tunamfanyia mtoto wetu, kwa sababu tumemjengea misingi mizuri, na yeye atatuchukulia pembasi, atatuvalisha. Lakini kama hatujamwandalia misingi ya imani, akawa na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi hawezi kukuvalisha pembasi, utakufa na uchafu wako wa hivyo hivyo, atakuacha unakufa ndani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, naikumbusha nafsi yangu pamoja na kuwakumbusheni ndugu zangu katika imani, haswa haswa kwa upande wa kina mama, kwa upande wa kina mama, wakina mama kuweni makini katika malezi, na haswa haswa katika kufuata mwenendo wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini, kwa sababu gani nasema hivi? Al-ummu madrasa, mama ni darasa. Kwa nini baba hajatajwa? Hivi mimi natoka saa 12 naenda msikitini, huenda nikaunganisha nikakuta watu wa kuwafundisha huku, narudi saa 2, nikitoka hapo saa 2 labda naenda kazini, nikitoka kazini darasani. Hivi huyu Uthmani, huyu Ali, huyu Abubakar nitakuja kumwangalia saa ngapi? Ndugu zangu, la mwisho ambalo nataka niseme, wakina mama, kuna aya ya Mwenyezi Mungu inasema hivi: lan tarda anka alyahuda wala nasara hatta tattabi'a millatahu. Allah mwenyewe kwa kinywa chake anatufahamisha katika maneno yake matukufu kwamba hawatokuridhieni Mayahudi na Manaswara mpaka mfate mila zao. Nini maana yake? Leo hii unasikia wakina mama kwenye kitchen party wapo, Kwenye kapu la mama sijui wapo, kwenye vikoba wapo, masokoni wapo. Na hii familia nani ataiangalia? Wallahi zile zote unazohangaikia sokoni anakuja anazichukua zote. Tena umekopa kwenye kikoba, mwanaume anapiga usingizi, mwanamke ndo anaumiza akili, ile hela nitairudisha vipi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuleleni familia ndugu zangu, tufateni Qur'an, tufateni mwenendo wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la mwisho ndugu zangu, bila kusahau, ilikuwa la mwisho ile, lakini limekuja lingine ambalo ni muhimu zaidi, as-swala. Na as-swala. Kwa hiyo inshallah ndugu zangu, tukumbukeni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuambia hivi, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala ikiswaliwa vilivyo humzuilia mtu kutokana na maovu na machafu. Manake sisi sote tukiswali, wallahi tutaacha milango wazi, hatutofunga. Na walinzi watatafuta kazi za kufanya. Na kwa sababu kila mtu ana imani. Watu wakaungana vizuri. Swala hii tunaiswali tukawafata masharti. Leo hii swala nyingi hazina tija kwa sababu gani? Kwanza waswaliji wenyewe hawasomi na hawajasoma. Jamani mashehe zangu, kule kwetu haya yapo, huku kwenu hayapo. Yaani mtu hajui swala na anaswali na hajui. Allah katika Hadithul Qudsi anasema arifuni kabla ta'buduni. Kaifa ta'buduni wa lam a'rifuni? Na hey, vipi sasa mnania? Kwanza kitu cha kwanza ameanza nijueni kabla ya kufanyaje? Sasa wewe haujakaa darasani, hayo unamwabudu vipi? Na yeye mwenyewe anasema kama hunijui utaniabudu vipi? Leo tumewaachia darasa la kwanza na la pili ndio wanasoma madaris. Wakina baba sisi ni kwenye kahawa. Lala. Na lala. Sasa mtu kabisa yuko macho hapo ameambiwa lala. Safiri. Yaani uko hapo hapo unasema nimesafiri. Ndio imebaki kazi yetu. Wallahi tuandae majibu ya kuja kumjibu Allah Subhanahu. Hizi swala tunazoziswalia tutakuja kutupiwa katika uso. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja lazima ahakikishe anachokifanya ana ujuzi wake. Al-ibada, al-ikhlas wa ittibai wa sunna.